Haiwezekani.
Pole mwaya na kazi. Acha mwenyewe. Ndio nimerudi ndugu yangu, nimepata dawa ya mgonjwa. Hebu napata kikombe hapa. Ah.
Dada.
Oh, kaka, nisharudi. Nimepata ile dawa mwenzangu. Kwa hiyo nimeondoka hadi ndani ya dakika sasa hivi.
Dada. Nakwambia hapa sisi Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu huyu.
Sisi tumemkosea nini jamani?
Sisi kwa Mungu. Leo bidhaa ndo nilikuwa naona ni kitu kwenye madogo.
Wewe angekubariki kulaga na mganga hapo sasa singetukiwa.
Eh. Umenikumbusha. Umenikumbusha. Itakuwa wako kwenye yule mganga.
Itakuwa na wewe alikuwa na majini mabaya ya mganga hatari. Imeshaisha.
Basi hapo asema. Sasa ndio mtie dawa. Mimi ndio nishakuwa baskeli.
Umeona? Kaka, ule ndio usafiri pekee ambao tunao mwenzangu.
Hata huku ungepataje? Kuku wawili, jogoo. Shilingi ngapi jogoo? 25. Na huu mji mzima hakuna kijogoo, ni kutetea tu. Mimi nimeuza baskeli kusikia ndugu yetu. Maana hapa ni maji na. Huyo mtu apenda mtu. Wote.
Hebu nini? Nini kazi?
Ngoja kwanza mjibu bwana. Tulie.
Huu ndio uponyaji wako mwanangu. Tunahangaika kwa ajili yako.
Eh, mama. Hapo ndio kwa unyoe.
Tumnyoe tu. Mwenyewe anaumwa bado anataka na maana.
Eh.
Tumepata kiasi kidogo tunatosha.
Basi. Basi, basi, basi mama. Wasije wakatibu unafunga mimi kukimbiza mtu.
Eh, wewe ndio utaka kuna kusema huwezi kumkimbiza mtoto wako.
Eh.
Eh.
Mlango mfunga.
Sasa bwana mlango nini dada uko anapika?
Sio mtu analalamika anapiga sikia tena mambo. Sio
Ah, alijua kutuweza.
Eh, tena. Sio kuwaje? Leo sio kuwaje? Maana tayari.
Eh, Mungu.
Toa dawa hiyo. Dada nisikize mimi, toa hiyo dawa, dawa hiyo inanifaa huyu mtu ana majini mnachukua midawa ya ovyo ovyo.
Kaka, tunahangaika kwa ajili yake. Sasa ona nimetoa dawa na bado ananyosha midole.
Wewe. Imagine. Jamani tuonee huruma dawa basi, tusameheni sisi kumpa hiyo dawa, tusameheni.
Kama ndio imewaita basi jamani tulieni. Kaka, ng'ombe ya maskini kweli yazai.
Tulia.
Nini? Pepe. Pepe. Nini shida? Wewe una nini?
Hiyo dawa tupa nje. Toa nje dawa. Dada nisikilize. Toa dawa nje hiyo. Hiyo sio dawa, toa dawa huku tushatibua sisi.
Kaka, nahangaika huko nakotoka naenda nachoma mpaka na mimba kwa ajili ya
Ndio mimi nitaingia ndani kwa cheo mgonjwa.
Sasa unaondokaje wakati dawa ndio natakiwa anywe apate nafuu?
Basi sigombani, naomba dawa toa nje. Toa nje dawa. Chukua dawa toa. Wewe mtu unaonyesha kidole huko.
Mimi bana mnanichosha bwana.
Wewe toa.
Ah.
Wewe dada, ushapeleka hiyo dawa kweli?
Kaka, dawa nimeshapeleka imefikia huko.
Sasa nini tena?
Au kaka tuchukue tukanunua tabia ya 2000
Unaona mkono unakamaa, unaona mkono unakamaa, wewe unataka kwa mafuta kula hamna.
Ah, au tumwagie bia hiyo pande vizuri.
Mwageni.
Bia.
Bora kama sasa kama una shughuli na nje. Wewe mtu minywele yenyewe kila siku unauza unyoe minywele, wewe maji yake hataki nywele. Tulia basi. Kwanza kana nini? Kwa mambo.
Mirasta hiyo nakwambia naika ing'ang'anie.
Mbona mkono? Kwani una nini? Mimi nitasema nao. Walimu.
Kama nataka tuseme nao.
Walimu. Walimu. Kuna nini? Au mwenye nyumba ndo mchawi? Umeona?
Taki.
Utakeleza kama mtu mchawi wewe unasema unataka nini?
Kaka.
Sasa unalia nini sasa?
Kaka, kila siku sisi kwa nini? Hatuendelei hata siku moja. Una madudu sikia kama tia wapi?
Umesikia dada? Haya ni matatizo, usiyachanganye katika matatizo, utaongeza matatizo. Haya ni matatizo yataisha.
Inavyoonekana kitu wetu uko katika hatari. Kwa hiyo inabidi uende sasa hivi haraka ukamsaidie.
Sawa Malkia.
Hakikisha kazi zinafanyika kwa ufasaha.
Sawa Malkia.
Zaituni. Zaituni.
Amenishinda nguvu.
Kulsum! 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 Zaituni kashindwa.
Na kitu yetu iko kwenye hatari sana. Twende tukamsaidie.
Hifadhi. Inabidi twende haraka.
Siko majanga, majangina. Mimi naona yani mpaka nimekumbuka nyimbo za nyumbani. Sio niimbe, sio nilie mimi, sio niimbe. Da. Maana sio nilie, sio niimbe.
Sasa unaniambia nini kusikia?
Sikuogopi.
Umeona? Hakuogopi.
Sikuogopi kwa chochote.
Umeona?
Na huwezi kunifanya lolote.
Umeona? Mimi natumia akili tupeleke kwa mchungaji.
Njoo. Njoo.
Umeona mtu mchungaji, umeona? Hapa hajafika mchungaji. Tunaweza tukamaliza pesa, tukauza hata chikiwanja chikibanda tukakiuza, tusifanikiwe kwa waganga.
Kaka, mimi nimechoka. Mara kidole, mara sikuogopi, mara sitaki, mara.
Fanya unachotaka kufanya.
Dada, umeona?
Fanya.
Umeona dada?
Au tumpeleke Mirembe.
Umpeleke Mirembe hospitali kwa salama.
Uende pia matatizo ya akili. Aende Mirembe.
Wewe mpeleke Mirembe, ndio wangu apeleke Mirembe. Ndio wangu apeleke Mirembe bwana. Huu mwacha tifuke tifuke hapa ndani, bali mlango umefunga. Amia nani anatumia nguvu nyingi, amia na nani?
Acha mimi sijui.
Umuoneshe.
Haya, sasa anamuonyesha nani? Na hizo nywele alizoziachia kama isuka.
Wewe si umekwamba mnyoe.
Utarudi ulikotoka. Hauwezi kufanya kitu chochote.
Umeona?
Nitakuonyesha.
Umeona?
Wewe. Wewe. Wewe.
Kaka, kaka, unaona nini mwenzako anaondoka?
Mweke chini, mimi nabeba, sijui mtu utabebaje hivyo huyu. Mimi mbona nikinge mgongo, hebu subiri, subiri, mshike, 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 mshike. Shika, mshike, mshike, mshike. Taratibu, sasa subiri, mimi nimebeba, mshike, mshike, mbebe mgongoni. Mshike, mshike, mtupie, mtupie. Mshike miguu yake sasa. Mwangalia analegea huko.
Wewe umenikimbia, si ndio? Kwa sababu nilikuwa kwenye mwili wa kiti wangu. Sasa nitakuonyesha kazi.
Sijaja kulumbana na wewe.
Nimekuja kukupa taarifa kuwa kamwambie malkia wenu yule mtu tunamtaka, yule mtu mwenye nyota tunayoitaka, la sivyo mkikataa mtamkosa kiti wenu, kwa sababu kiti wenu ana pande mbili. Upande wetu ni upande wa baba na upande wenu ni upande wa mama. Kwa hivyo mkikataa tutakosa wote.
Hapana, haiwezekani. Haiwezekani.
Samahani, mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna mdada nimekuja kumtafuta.
Sawa, mimi ni mwenyeji eneo hili. Na unaonekana tu hivyo mgeni kwenye eneo letu. Ulikuwa unamuulizia huyo mtu mwana Salama. Dada, ulisema wewe ni mgeni. Unamfahamu huyo kijana?
Usijali, yani huenda nimemfananisha tu na mtu.
Okay. Na huyo mtu unayemuulizia?
Ila kwa kuwa nimesahau jina lake, samahani. Ila nashukuru umenisikiliza.
Basi sawa, karibu mtaani kwetu.
Asante.
Haya, sawa.
Hatimaye nimekuja kuishi maisha ya duniani. Naomba nimalize hii kazi haraka, nirudi nyumbani.